Mimi bado niko ofisini au napotoka ofisini kuwe na namna nakitumia kunitengenezea pesa. Sio kama naelewa vizuri? Kwa hiyo unapoweka malengo, usiweke tu malengo ya jumla. Kama mimi mwaka huu, angalia namna gani unaweza ukakibadilisha. Mimi ndani ya miaka mitatu, pesa niliyoanza kulipwa wakati naanza, nilikusudia lazima ipande mara 20 ndani ya miaka 2. Na leo ninapozungumza imezidi. Lakini hakikuwa ni kitu kimejitokeza chenyewe. Kila nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nakifanya with intention. Kwa mfano, mimi nishaenda kwenye benki kuomba niwafundishe bure. Sinajua na kitu, nakipenda, nakiweza, lakini hakuna anayejua. Na hawezi kunipa hela. Kwa hiyo nikaenda kwa benki nikamwambia, bwana mimi nafanya kile hiki, nipe tu dakika 15 20 niongee na mfanyakazi wako. Lakini sharti naomba na wewe bosi uwepo. Wakanikubalia. Tena hata sio benki ya Kitanzania, ni benki international. Nikaenda nikafanya presentation. Kilichotokea wakasema tulikuwa na budget, lakini itabidi tukupe kazi ya kufundisha wafanyakazi wetu wote. Kwa nini?